Wewe nikupe hongera, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya mziki wa Singeli ufike hapa ulipo.
Yeah, nashukuru sana.
Nataka nifahamu kwamba jamii inafahamu ama wasanii wenyewe ambao wanajua kwamba mkono wako umehusika kwenye wao kufanya mziki kwa hapa, wao wenyewe huwa wanakupa maua kama haya?
Ah, of course maua hayaombwi, maua si ndio watu wanatoa. Mimi nimefanya ambacho natakiwa kufanya, nimeshape, nimekuza, nimezalisha wasanii, kwa sababu hata huu muziki wa Singeli unaosikia sasa hivi huu akina Meja Kunta wanaimba, akina Dula. Zamani kipindi kabla Singeli haijaanza kupigwa redioni, huu muziki ulikuwa haupo. Ulikuwa tu ni muziki wa Singeli unapigwa mtaani. Kwa hiyo sisi tulivyokuja na mavipindi na nini, tulipokuwa tunaanza sasa kutoa toa uchafu na nini wa ule muziki ili tuupige kwenye redio, tukaanza sasa kutengeneza na category. Kuna Singeli michano ambayo kwenye Bongo Flava ndio inakuwa kama hip hop, pia kuna Singeli ladha ambayo kwenye Bongo Flava inakuwa kama R&B. Unaona, tumetengeneza style nyingi na tunaendelea kufanya hivyo ili tu kuhakikisha game inaendelea kupendwa na kusurvive. Watu wengi mwanzoni walihisi kama huu muziki hautaenda mbali, watu wengi walikuwa wanahisi hivi, lakini tukasema kwa nini watu wanahisi hivyo? Kwa sababu mara nyingi kinachofanyika ni kile kile. Kwa hiyo tukitengeneza ubunifu, watu wakajua ubunifu unaotakiwa kuwekwa, basi kila kitu kitakuwa fresh. Kwa hiyo sisi tulitengeneza ubunifu tumeuweka kwenye Singeli. Kwa hiyo hata leo ukisikia ngoma ya Dulla Makabila, ukija labda ukisikiza ngoma ya Bwax, unasikia muziki tofauti. Zamani ilikuwa ngumu kidogo. Unaweza ukasema Singeli ni muziki mmoja. Yaani kwa mtu ambaye hajui Kiswahili akisikiza alikuwa anaona kama ni muziki mmoja kutokana na sound yake na watu wanavyoimba. Kila msanii wa Singeli ili watu wajue ni msanii wa Singeli, kwa lazima akwambie weka baria weka. Lakini tumebadilisha sasa hivi hiyo perception na unasikia muziki tofauti tofauti. Kuna vijana wengine hata sisi hatuwatengenezi, wanatoka tu mtaani. Anakuja na kitu kipya, unasema hii ndo tunataka. Na hiyo ndo plan ilikuwepo. Yaani sio mpaka sisi tushiriki ndo msanii atengeneze ngoma kali. Kwa hiyo hata ngoma kali zinatoka sehemu tofauti tofauti na ndio maana muziki unaendelea kupendwa.
Sawa, niliwahi kukaa backstage, kuna jukwaa moja ambalo ulikuwa wewe na Fido kwenye jukwaa, alafu kuna zile beat ambazo mnawapa wasanii wachanga huwa wanaimba. Kuna style moja huwa mnaitumiaga wakati beat naimba na nyinyi mnachana. Sometimes unamwambia mtu live, wewe hujui shuka chini, wewe hujui shuka chini. Hii kitu huwa mmekitengeneza, maana huwa wengi wanalalamika, wanasema kama mna discourage hivi. Kwa nini huwa mnafanyaga hivi?
No, sisi tuna entertain na tu discourage. Yaani wasanii wengi, weza amini, wasanii wengi ambao tuliwashusha kwenye majukwaa. Kwa mfano nitakutolea mfano msanii kama Barobaro, sasa hivi anafanya poa sana hadi viongozi wa serikali wanamtumia kwenye matamasha yao. Ni msanii ambaye si tuliamrisha kwenye stage kwa mara kwanza na perform Chanika, tuliamrisha kwenye stage watu wamshushe, wamzomee kwamba hajui kuimba. Lakini sasa hivi Barobaro ni somebody kwenye Singeli. Ukitaja list ya wasanii ambao wanafanya poa kwenye Singeli huwezi kumwacha Barobaro. Unaona? Lakini sisi ndo watu wa kwanza kumwambia Barobaro hujui. Lakini sisi ndo hao hao baada ya muda Barobaro baada ya kujitafuta ndo sisi tukawa watu wa kwanza kumwambia sasa umeiva. Twenzetu tukamsupport. Kwa hiyo sisi tumetengeneza style yetu, yani kama kuwa negative kwenye mziki. Yani tunakuwa negative ili kuchangamsha game. Kwanza tuna entertain mashabiki kwa sababu kile kijiji cha watu 10,000 20,000 ambacho kimejitokeza kwa ajili ya kuangalia show, vile tunavyowaambia wasanii shuka hapo hujui, wao wana enjoy kwanza, wanafurahia. Then msanii yeye kama kweli ana talent kutoka ndani ya damu yake, yani ile hawezi kuichukulia kama kitu kibaya, ataona kama hawa ameniambia sijui, nikiwasikia wako sehemu nyingine nitaenda niwaonyeshe kwamba mimi najua. Kwa hiyo zile hasira ambazo msanii tunampa ndo zinasababisha wasanii wanatengenezeka na wanakuwa wakubwa, na ndio imekuwa hivyo siku zote.
Sawa, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapambana kila kukicha kuona Singeli inakwenda. Nataka nikugombanishe kidogo. Siku ambayo kwa mara ya kwanza unamsikia D-Voice amehama mahadhi ya kutoka kwenye Singeli kwenda kwenye style kama ya Bongo Flava hivi mara baada ya kuweza kuingia Wasafi. Wewe ulijisikiaje?
No, D-Voice ni msanii mzuri na ni msanii ambaye ana uhuru wake. Siwezi kusema kwamba haiwezekani sio na nini, kwa nini anaimba muziki mingine. Hiyo muziki mingine anaimba pia ni mikali, watu wanaipokea. Huwezi ukamkataza kuimba kitu ambacho anakifanya kwenye ubora. Na mimi ndo naweza nikasema mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kabisa kumwamini D-Voice, kusema huyu ni msanii mkali. Na watu wengi hawajui. Watu wanajua kama mtu akienda kufanya kazi na lebo ya wenzetu wale, wanahisi kama sisi kwa upande wetu tunachukia. Sisi hatuchukii. Sisi lengo letu tokea siku ya kwanza ilikuwa ni muziki ukue. Mimi D-Voice nimemsupport tokea siku ya kwanza. Kama hujui, labda leo nikwambie, nikupe exclusive. Wimbo wa Madanga ya Mke Wangu ya D-Voice na Meja Kunta. Ule wimbo, zile sehemu alizoimba Meja Kunta alishaimba Marioo. Yes, na mimi ndo nilikuwa naisimamia hiyo collab.
Exclusive.
Yes, ameimba Marioo, hadi verse kabisa alisha record na Marioo. Unaona eh? Lakini Kuna vitu tu vilitokea, unaona, baadaye D-Voice akawa kashafanya na Meja na washafanya hadi video kwa Marioo mwenyewe aliona apotezee tu ile collab, lakini ilikuwa pia ni ngoma kali. Tena iliimbwa vizuri kinoma, unaona. Kwa hiyo ni dogo fulani ambaye mimi namtakia kila la heri kwa sababu nimeona movement zake. Nisipofurahi D-Voice akishine, maana yake mimi sasa nitakuwa sijitambui kwa sababu tulimsupport ili ashine. Tena sio hapa, anatakiwa kwenda mbali zaidi. Dogo ana uwezo mkubwa sana. Yeah.
Mpaka sasa kwa muziki wa Singeli ulipofika, Sammy Love anajivunia kuwa ni mmoja kati ya mtangazaji ambaye amechangia msanii gani kuwa juu?
Wote. Wasanii wote nimeshiriki kuchangia kuwa juu. Ujue wakati mimi naanza kwenye radio kuna wasanii walikuwa washatoka. Unaona Msaga Sumu alikuwa kashatoka, Manifongo ndo inaga ushemeji ilikuwa inaanza anza haijakuwa, Sholo pia kadhalika. Ukitoa walokutajia huku mbele kote mimi nimeshiriki. Yaani Dula Haujaulamba ananiimbia maskani, yani ananiimbia tumekaa ananiimbia Haujaulamba. Sio wimbo. Ananiimbia ananiambia yes, sisi tulikodi baba. Unaona eh? Mzee wa Bwax kisimu changu ananiimbia yani kwenye gari. Sio anaelewa vizuri. Yaani ni wasanii ambao nimeshiriki. Meja Kunta nampandisha kwenye gari, tunatoka kwenye show namrudisha kwao. Yaani naweza nikasema yani sidhani kama kuna msanii wa Singeli mkubwa hata mdogo ambaye sijamgusa kwenye sanaa yake. Mimi karibu wasanii wote nimewagusa. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako, maana masuala yamekuwa ni mengi mpaka sijui niweke lipi.
Mimi pia nashukuru, unaona bwana, endeleeni kusupport. Unajua changamoto ambayo mimi binafsi bado naiona kwenye nchi yetu ni inakuwa sio nzuri ni pale ambapo watu wanasupport vitu ambavyo tayari vishakuwa. Yaani wasanii wa Singeli wanaosapotiwa ni ambao tayari washakuwa wasanii. Unaona eh? Watu wanatakiwa kusupport watu ambao hata hawajawa ili tuwe na wasanii wengi. Ukiangalia sehemu kama South Africa amapiano inapata nafasi kubwa kwa sababu wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe kukuza sound. Si hapa Tanzania hatumind watu wengine kufanya sound nyingine, ila tunataka pia watu wasapoti sound ambayo imezaliwa hapa. Inawezekana wanaimba Afropop, sio jambo baya, lakini kuna sound ambayo imezaliwa Tanzania. Hiki ni kitu ambacho kila mtu mmoja anatakiwa akishike ili kende juu, na ndio maana wenzetu wa Nigeria sound yao imefanya poa, na mwisho sisi tumekuwa kama watumwa, tumeingia kwenye mfumo, tunafanya pia mangoma yao. Wenzetu wa South Africa mapiano ndio hivyo, usiongee, huwezi kwenda klabu yoyote apige mapiano.
Hivi kwa mtu ambaye anafahamu, kwa mtu ambaye anakufahamu alafu anatamani apate msaada wako, ni msanii wa Singeli, atakupata vipi mbali na kuja kwenye kipindi cha Genge pale?
Sisi tumeweka platform nyingi za wasanii za kutupata. Tuna matamasha kila siku. Hata wiki hii Alhamis tuna bonge la tamasha Tanganyika Packers Kawe. Kwa hiyo ni siku kupatikana, inawezekana si ndo watangazaji ambao tunasupport muziki ambao tunapatikana haraka kuliko mtangazaji mwingine yoyote. Sababu tuna matamasha mengi. Kuna maeneo tumeenda naamini hakuna redio imefika. Hapa hapa Dar es Salaam. Tumeingia ndani huko kwa ajili ya kupeleka matamasha. Kuna mtu anawezekana labda hawezi kufika Kawe, sisi tunampelekea stage ya kubwa barazani kwao. Na ndio maana Singeli imetoa wasanii wengi kutoka kitaa kwa sababu tumewapelekea hiyo platform, unaona wasanii wengi sana. Kwa hiyo wakisusia tupo sehemu, mtu mwenye kitu aje akionyesha atapata nafasi. Na kama pia kitu hana tutamwambia hauna. Yeah.
Hivi tutarajie siku moja muziki wa Singeli utakuwa mkubwa kama mapiano unavyobengi huko kwenye nchi zetu?
Hilo litarajiwe kwa sababu kuna mikakati pia inafanyika nyuma ya pazia. Mimi naamini baada ya miaka mitano mitatu mbele kuna siku utakuja kukaa kama hivi tulivyokaa leo, utaniuliza nimewezaje kufikisha muziki wa Singeli International? Yaani hilo swali litakuja tu. I promise you. Kuna vitu vingi tunavifanya ambavyo havionekani. Hivi ambavyo wewe umeviona ni vichache. Kuna vitu vinafanyika nyuma ya pazia vikubwa kuhusiana na muziki ambavyo wewe hauvioni. Na kuna siku utakuja kusema du, bana ilikuwaje? Nzuri.
Bana, shukrani sana.
Hamna noma baba.
Bana, fresh.